Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, dada yangu Pili, waheshimiwa wote mlioko meza kuu na waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu maalum. Kwa majina yangu naitwa Lulu Mwacha, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, nikiwakilisha kundi la vijana. Ndugu zangu, leo niko mbele yenu nikiomba kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini nikiomba kibali na kwenu pia, ili mridhie wote kwa pamoja nikawe mwakilishi wenu bungeni. Nawaahidi nitakuwa mwakilishi wenu mzuri sana. Nawaahidi kushirikiana na nyie katika kila kitu, kuhakikisha nasimamia maslahi yote ya vijana. Nitahakikisha naendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Lakini nawaahidi nitakuwa sauti yenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitawaangusha vijana wenzangu. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji kuanzia wilaya, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu nikiwakilisha mkoa wa Arusha, lakini nimekuwa mneki ambaye mmenichagua nyie. Kuna ambao wako huku ndani walinichagua nafasi ya uneki. Lakini ndugu zangu, niwakumbushe, mimi 2020 nilikuwa kati ya wagombea wa ubunge wa viti maalum kundi la vijana. Nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa kibali, wenzangu wajumbe wa baraza kuu walinichagua mpaka nikawa namba 1. Lakini kwa wakati ule jina langu halikupata neema ya kupendekezwa. Leo tena nimerudi ndugu zangu, sijakata tamaa. Niliendelea kukipenda chama changu, niliendelea kuimarisha jumuiya yetu pamoja na chama chetu, tuliendelea kukipigania chama chetu kwa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, leo naombeni sana kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa. Ndugu yenu Lulu Guyo Mwacha nimesimama tena mbele yenu nikiomba ridhaa. Naombeni, naombeni sana msiniache katika hili. Nawaombeni kwamba leo na kesho kijana mwingine asikate tamaa, nikawe kielelezo kwa mabinti wengine wasiweze kukata tamaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Basi nipende kusema nawashukuruni sana, Mungu awalinde na kuwatunza, na nyie kila mnaloenda kuomba mkapate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, mkapiga hatua mbele. Nawapendeni sana sana sana, mbarikiwe mno.
Asante sana, tunakushukuru sana ndugu Lulu. Omba kula. Umeshaomba eh?
Ndugu zangu, mimi naitwa Lulu Guyo Mwacha, namba yangu ni namba 21. Naombeni sana sana.
Asante sana. Kuna swali? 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 Tunakushukuru sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.